Endapo ukayazingatia haya yanayoenda kufunguka na wewe hivi sasa, mambo haya ndiyo yatakayotokea kwako mwaka huu. Namba 1, focus. Endapo mwaka huu ukafocus sana kupambania malengo yako ama ndoto zako, kuna uwezekano mkubwa ukawa mtu wa viwango vya utofauti kabisa. Kumbuka, elewa nini maana ya focus. Namba 2, uvivu. Sawa, mwaka jana ulipita ukaendekeza uvivu, ukafanya mambo yako kuwa magumu kwa kujisikia, ukafanya mambo yako vile unavyojionea wewe, unasikiliza mwili baada ya kusikiliza akili. Usishangae kuendelea kubaki hapo hapo, na endapo mwaka huu ukaendelea kurelax, ukasahau kuwa una mission kubwa ya kutimiza malengo yako ili ufanikiwe, ni kweli hautofanikiwa my friend, wala sikufichi, maana hujui kwa dunia inataka watu wa aina gani. Namba 3, Mungu. Endapo mwaka huu ukamtanguliza sana Mungu kuliko jambo lolote lile, ukawa mtu wa ibada, kuomba, kusaidia wahitaji, ipo wazi baraka za Mungu zitakuangazia. Namba 4, funguka na mimi. Endapo mwaka huu ukawa unafuatilia sana video ambazo unafunguka na wewe, na kuhakikishia kuna level ya maisha ya juu utafikia, hautoamini. Kutokana na fikra zako zitabadilika, utakuwa ni miongoni mwa watu wanaojua nini wanataka kwenye dunia na namna gani wawe. Wote tunajua kazi ngumu duniani ni kuifanya ndoto zitimie, na haziwezi kutimia ikiwa una fikra ndogo. Haiwezi kutimia kama unaoongozana nao ni wadhaifu. Ongozana na wanaotaka ushindi, utakuwa mshindi. Elewa hilo. Hayo ndo mambo ambayo unahitajika uyazingatie sana mwaka huu, na kuhakikishia kabla hujafikia nusu mwaka, wewe utakuwa ni tofauti na jana, utaheshimika. Asante kwa kufunguka na mimi.